Wiki mwezi wa kwanza nikawa prayer coordinator wa mkoa wa Mbeya Tafesi. Mwaka wa pili naingia tutepu nikawa mwenyekiti wa mkoa. Nilikuwa nafanya kazi ya Mungu. Wengine wanaingia darasani kusoma Jumamosi, mimi naenda kwenye vikao. Utadisco wewe, tunakuona wewe utadisco wewe. Sasa si disco mimi kwa jina la Yesu, na siku disco kwa jina la nani? Jina la Bwana libarikiwe. Tafuteni kwanza ufalme, nafundisha kwanza ufalme kisha. Hebu mtumishi niongezee andiko hapa. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Ufunuo wa Yohana 21, Biblia inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
Ndio. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita,
Kwa sababu mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimeshapita tayari.
wala hapana habari tena.
Wala hapana bahari, sio habari, wala hapana bahari tena.
Bahari tena.
Ndio.
Mstari wa pili.
Ndio.
Nami nikauona mji ule mtakatifu,
Nami nikauona mji ule mtakatifu,
Yerusalemu mpya,
Yerusalemu mpya,
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu,
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu,
umewekwa tayari kama bibi harusi
umewekwa tayari kama bibi harusi.
aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Ndio.
Mstari wa tatu.
Nataka hapo.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema,
Nikasikia sauti kubwa kutoka kwenye kile kiti cha enzi ikisema, tazama
tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
makao ya Mungu pamoja na wanadamu. Nataka tuishie hapo.
naye.
Tazama maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Mungu ameandaa makao, anataka akae na Makunja. Mungu ameandaa makao, anataka akae na watu wanaosema wameokoka. Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Nikasikia sauti, anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, ambapo ndo nakufundisha kanisa limepoteza uono wa mbingu mpya na nchi mpya. Watu wanaoongoza wenzao leo hawataki kuwaelekeza mbinguni. Bwana asifiwe. Walimu wa semina, mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, manabii wa akina nani? Huduma tano, Efeso 4:11. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Leo watumishi wengi hawakamilishi watakatifu, wanataka kuwa dominate watakatifu. Umeelewa? Yaani ukisikiliza mafundisho anakufundisha kukutazamisha wewe uwezi. Sawa? Ukiwa na shida uje nikuombee. Ukiwa na tatizo unipigie simu. Ukiwa na hiki unijulishe. Ukiwa yani kana kwamba mimi siwezi kumwendea Yesu peke yangu. Wakati pazia la hekalu lilipasuka. Unakumbuka eh? Wakati Yesu anakata roho, maana Biblia inasema pazia la hekalu likapasuka. Maana yake ni nini? Kila mmoja anayo nafasi ya kuingia patakatifu pa patakatifu. Sio kazi ya apostol peke yake, sio kazi ya nabii peke yake. Kila mmoja anaweza kusemezana na Yesu uso kwa uso. Jina la Bwana libarikiwe. Unaniuliza kazi yangu ni nini? Kazi yangu ni kukukuza ili ufike hicho kimo. Nikiwa mchungaji, kazi yangu ni kukukuza ili ufike mahali ambapo unaweza ukakaa na Yesu peke yako. Lakini kazi ya wachungaji leo, mitume na manabii na wainjilisti na walimu, kazi yao ni kukutazamisha wewe hauwezi, mimi ndo naweza. Wewe haujui, mimi ndo najua. Wewe hauna, mimi ndo nina kila kitu. Ndio maana wanapata hadi neema. Wao tu ndo wanaweza wakaombea maji ya upako. Mimi siwezi kudownload maji, mimi siwezi kukinga maji kwenye bomba nikaombea kawa ya upako. Bwana asifiwe. Kama wewe una neema, unachukua maji ya Kilimanjaro unaenda kujumua huko sokoni, halafu unayaombea na kwa ya upako. Kwa nini mimi nisiyaombee yawe ya upako? Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tutauziana sana maji nakwambia. Kizazi hiki tutauziana sana chumvi na sabuni. Mara makufuli ya upako. Ya. Sawa. Keki za upako, vitumbua vya upako. Kama mchungaji anaweza akaombea keki ikawa ya upako, hata mimi mshirika, mimi si ni mwanae. Itakuwa itakavyokuwa hali ya baba yangu na mimi mtoto hivyo hivyo. Kama baba unaweza ukaenda dukani ukajumua keki ukaziombea zikawa za upako, na mimi siku moja nitaenda nitajumua moja, nasema kwa jina la Yesu hii ni ya upako na kura ya upako. Sio paka nije ninunue ya kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unaweza kulilizi mafuta kwenye kama chumvi, unaweza ukaenda dukani ukanunua chumvi pale kwa faida ya 500 pale, alafu ukaiombea ikawa ya upako. Hata na mimi naweza nikaenda pale. Hebu nipatie chumvi mara moja. Narudi zangu nyumbani kwa jina la Yesu, hii kuanzia sasa ni ya upako.
Si kwani wewe ulifanya nini wewe? Kwani wewe kuna katone kalidondoka kutoka mbinguni ukatumbukiza mle? Si uliombea? Kama uliombea, kwani mimi siwezi kuombea? Kama kuna katone ulidondosha, hata mimi naweza kudondosha. Ndio maana nasema kama mimi naombea wagonjwa wanapona, lazima Mabula naye aombee wagonjwa wapone. Kama mimi nafungua waliofungwa, lazima atoke faida akafungua waliofungwa, kwa sababu hiyo sio biashara binafsi, hii ni biashara mtu aliyemwamini Yesu. Sio personal, private. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tunapata doubt, kwa nini huduma uifanye peke yako? Kwa nini iwe ya kwako peke yako? Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maanake kuna upekee fulani wewe unao. Tujulishe upekee ulionao basi. Au unaona? Ili na sisi tuwe nao, si ni kweli? Si ndio maana tumechagua kusali kanisani kwako? Tumechagua kusali kanisani kwako ili utufundishe upekee wako na sisi tuwe wa pekee. Sawa? Hatujaja kuona upekee wako, tumekuja na sisi tuwe kama wewe. Anasema nikasikia sauti kubwa inasema, huyu ni nani? Huyu ni Yohana, yuko kwenye maono. Nafundisha nini? Kanisa kupoteza uono wa mbingu mpya na nchi. Hilo ndo kanisa la sasa nakufundisha. Sawa? Nikasikia sauti inasema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Tazama makao ya Mungu. Kwa sababu kule anasema naenda kuandaa makao. Baada ya hapo nakuja kuwachukua. Yohana akiwa kwenye maono anasema nikaona mbingu zikafunguka, nikaona mbingu mpya na nchi mpya, Yerusalemu mpya, alafu ilivyopambwa ni kama bibi harusi kwa mume wake. Kasikia sauti inasema, angalia maskani ya Mungu. Hapa ndipo ambapo Mungu atakaa na wanadamu. Maanake kuna sehemu Mungu ameenda kuandaa. Yesu anaandaa ili akae na sisi. Alafu wakati Yesu anaandaa akae na sisi, yuko jamaa kapotelea chuoni. Bwana alimsaidia akafaulu form 6 akaenda chuo kikuu, kapotelea chuoni huko. Bwana asifiwe. Jamaa Mungu akamsaidia alipomaliza chuo akapata kazi, kapotelea kazini huko. Yesu nitokee, Yesu nitokee, akampa mtaji, ameanza biashara, kapotelea kwenye biashara yake huko. Ni heri Mungu asingekusaidia upate mtaji. Bwana asifiwe. Sababu ungeishi maisha ya chini kabisa hapa, hakuna ambaye angekufahamu, lakini siku moja parapanda ingepigwa ungeenda zako mbinguni. Si ni kweli? Watu wa Mungu niwaambie, hivi vitu ni very temporary. Haya maisha haya very temporary. Sawa? Maisha ya elimu unayosoma very temporary. Sawa? Yesu asifiwe. Mnaelewa nikisema hivi? Temporary. Sawa? Ya muda mfupi, short time. Kazi, yani ukifikisha tu miaka 60, serikali ina appreciate inasema huyu jamaa anakaribia kufa. Tafsiri ya kustaafu maana yake nini? Inasema hivi, huyu jamaa anakaribia kufa, njooni tumlilizi akafa akiwa ametulia nyumbani kwake. Tumstaafu apumzike, hana nguvu tena za kuendelea kufanya kazi. Ukifikisha 60, kwani ukistaafu unaenda wapi? Maana yake amesema huyu jamaa kinachofuata ni kufa saizi. Kuna lingine? Hamna lingine. Bwana asifiwe. Umeinvest zaidi ya miaka 25 30, ukawa profesa, msomi mbobevu, lakini nakwambia this is very temporary. Una mshahara milioni zote, it is very temporary. Utaviacha, magorofa yatabaki, nyumba zitabaki, magari yatabaki. Siku nikifa watakuwa nagombana tu, hili ligorofa baba aliandikaga wosia ndo la kwangu, yote yatabaki. Vyeti vyako vyote hata mdogo wako hatapewa, kwamba yule dogo yule akusomaga, mpeni vyeti vya dadake, hapewi hata haka. Ulikufa ukiwa profesa, mdogo wako akwenda hata chekechea, vyeti hawahamishagi, ni vya kwako, unakufa na vyeti unachoma moto. Ndio nakaa naangalia watu walivyopotelea kwenye elimu. Watu wako busy tu, madaftari tu muda wote. Nenda prep, nenda kwenye test, tuna quiz, tuna assignment 24 hours. Uko busy, hauna muda wa kusoma neno, huna muda wa kumeditate, huna muda wa kumtafuta Yesu, umepotelea kwenye elimu. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wako busy kutafuta title. Ni askofu mkuu. Sawa? Niwe na kanisa kubwa, dunia nzima inijue, ione yuko mpakwa mafuta wa Bwana huko. Hayo hayatanisaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Hayatakusaidia hayo. Utakuwa mtu mkubwa, utakuwa juu, utajulikana na kila mtu. Baada ya miaka 70 unasikia askofu mkuu fulani ametutoka. Wanachimba chini. Wanachimba chini, I say, yani dunia nyinyi. Wanachimba, wanafukua, wanafukua, wanafukua. Wanafukia pale. Wanachukua jeneza la milioni 3.
Wanafukia kabisa, mtu amekufa kabisa, wanafukia na milioni 3 chini ya ise. Siku moja tuenda kuangalia majeneza kule. Jamaa ile shilingi ngapi? Kaambia 1,100,000. Nikashtuka, nikamwambia haya nayo wananunua. Aliniangalia vibaya yule jamaa. Aliniangalia vibaya kwa sababu hata na mimi nikajishtukia, kwa nini nimeuliza hili swali? Sawa? Sababu sikuwa natafuta laki na nusu pale. Niliposema haya nayo wananunuaga, ndio jamaa aliniangalia vibaya, ilibidi nijifanye kama mimi sikuongea. Sababu nikaanza kufikiri, yani watu wamefiwa, wana majonzi, alafu wanaenda kununua jeneza 1,100,000. Alafu na msiba unatakiwa uendeshwe. Na siku hizi msiba, si mnajua? Watu wanakuwa wanakula wali pale mwili wa marehemu huko mochwari. Si mnaelewa? Yaani siku hizi misiba imekuwa very simple, tofauti na sisi zamani tunakuwa. Zamani mimi nakumbuka siku moja alikufaga kaka mmoja kijijini kwetu, akikwambia kalete unga ndani unaogopa. Msiba huko nyumba ya kule, yani kuna barabara, si unakaa upande wa huku, msiba upo kule. Yaani ukiambiwa kalete mwiko uendi ndani. Yaani unahisi sijui yule maiti yuko ndani kweli. Yaani alikuwa akifa mtu kijijini, yani misiba haikuwa mingi ninyi kama sasa hivi. Sasa hivi watu wanakufa sana. Tofauti na zamani. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo utakuwa busy, utajipatia unavyovita. Na ninakwambia, nimekufundisha ukiwa na desire ya kupata maisha bora utapata maisha bora. Ukiwa na desire ya kuwa mtu mkubwa utakuwa mtu mkubwa. Nimekwambia hakuna mtu wa kukuzuia. Lakini ukipata hayo utaenda wapi nayo? Hicho ndo nakufundisha leo sasa hivi hapa. Umepata desire ya kuwa mhubiri wa kimataifa, umekuwa mhubiri wa kimataifa, ukifa unaenda wapi? Umetoa pepo, siku ukifa Yesu anasema watu watasema Bwana Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako. Anasema ondokeni kwangu sikuwajua. Simewahi kusoma hapo? Umetenda makubwa, Yesu anasema wewe toka kwangu sikujui. Jamani watu wa Mungu, njoo tuwekeze kipaumbele kwenye ufalme. Yaani nikishampata Yesu, naamka asubuhi, nanena kwa lugha, naomba, nasoma neno, naenda nafungua duka langu, nafanya biashara, ikifika saa ya ibada nafunga. Kuna watu wana discipline bwana kwenye biashara bwana. Sawa? Tunaendaga kununua huko, kuna maduka huko mjini. Mke wangu siku moja tumeenda tununue mkate, jamaa anatufungia mageti hivi, tuko kwenye foleni aisee. Sio kama anafunga mageti hatupo faida. Yaani tuko huko tumefunga foleni, tununue mikate aisee. Jamaa kafunga bwana. Bwana vipi? Naenda kwenye ibada. Umeelewa? Bwana asifiwe. Huyu anayetufungia duka hajaokoka, kama ambavyo sisi tunasema hivi, sisi warokole ndio tunaenda mbinguni, hajaokoka bado. Bwana asifiwe. Anasema haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtarithi ufalme. Hamtarithi ufalme. Wanafunzi wanaibia tu kwenye mitihani leo. Mmoja akalipanga, kaa, we kaa. Kaa. Hakikisha majibu yote yanatoka huko yanapita. Hakikisha yanatoka huko yanapita. Nikamwambia sasa hapa ndo umeweka kizuizi sasa. Kwa sababu hapa majibu ya mbele hayatapita wala ya nyuma hayatapita. Hapa ndo umeweka kizuizi. Akaambia acha ujinga wewe, haya ni maisha. Ananiambia. Sawa? Nikamwambia sijaanzia hapa maisha nakwambia. Umeelewa? Yesu asifiwe. Watu wanachiti kwenye mitihani. Watu wanakula rushwa kazini. Watu wanaiba kwenye biashara. Lakini siku ya ibada wameinua mikono. Haleluya na kuabudu Bwana. Haleluya. Ragaboshi. Wananena alafu wanazini na kuzini. Wananena wanasengenya na kusengenya. Wananena wanakula na rushwa. Unajua huyo anayenena sio Roho Mtakatifu. Huyu ni Roho Mtakavitu huyu. Umeelewa? Yuko roho anaitwa Roho Mtakafujo. Yaani anamaliza kunena, kesho alishatugombanisha tayari. Umesikia aliyoyafanya Faida? Unaishi wapi bwana? Anarudi kwa Faida. Umesikia aliyoyafanya Makunja? Tayari Faida na Makunja hawaongei tena. Aliyetugombanisha tunasali naye. Ni roho nani huyu? Roho Mtakavita. Jina la Bwana libarikiwe. Nikasikia sauti inasema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Nafundisha hivi watu wa Mungu, haya maisha ni temporary. Walikuwepo babu zetu, walikuwepo baba zetu, walikuwepo wainjilisti, mitume na manabii, walikuwepo wahubiri wakubwa hapa Tanzania hapa, hawapo leo. Umeelewa? Jamani watu wa Mungu, tukiondoka tutaenda wapi? Yaani mimi swali moja huwa najiuliza, kwa mfano, yaani ikikatika hivi nimesimama hapa, yaani nikatoka moja kwa moja. Sawa?
Jamani, sijawahi kufa mimi, sawa, kwa sina experience ya kufa, lakini nimepata testimony kwa watu waliokufa wakafanya nini? Wakafufuka. Sawa? Nimepata ushuhuda wa Moses Kulola. Umeelewa? Moses Kulola anasema aliugua kansa huku ndani kote kukawa kumeoza. Akafa. Anasema alikufa siku moja saa 12 jioni akafa. Anasema hivi, kwanza, yani nilikuwa si, anasema alikuwa hawezi kula, utumbo wote umeoza. Anasema walikuwa wanamchemshia mchicha, wanachukua mchicha, wanachemsha, wanachemsha, anakunywa yale maji ya mchicha. Anasema jioni moja akapata nguvu. Akamwambia mama, naomba mnipikie ugali. Wakafurahi wakasema amepona. Anasema nilikula ugali, nilikula. Anasema nilipomaliza kula nikahisi baridi, nikalala. Nikalala natetemeka, mama nifunike, mama nifunike. Mama aliponifunika, anasema nikatoka kwenye mwili. Yaani mtu amelala hivi, alafu akaamka, roho inatoka eh? Kumbe unaposikia mtu amekufa, yani usifikirie kwamba si ndudu gani. Yaani ulikuwa umelala, ulikuwa umefanya nini? Yaani roho ni mtu, nimewafundisha. Roho ni mtu. Makunja ni nani? Makunja ni roho. Sawa? Ni mtu. Kama leo umeota ndoto, na mimi leo nimeotapo ndoto. Sawa? Yaani naota ndoto, alafu nashtuka naona nimelala kitandani, lakini kwa sehemu nyingine kwenye ibada mahali fulani. Sawa? Sasa yule nilikuwa mimi mwenyewe, yule ndio roho. Yaani nalala hivi, naamka tu, natoka. Anasema akaja hivi, akaona mwili wake uko pale, alafu yeye akasimama hapo. Watu wanapiga kelele, Moses amekufa, Moses anaona. Anasema baadaye nikaanza kupanda juu. Anasema nilipanda, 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 nikasikia sauti inasema, kwa sababu ya kanisa langu nalizia urudi tena duniani. Saa 3 usiku nikafufuka. Nimesikia ushuhuda wa nani? Wa Moses Kulola. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, kufa maana yake ni nini? Kufa ni roho ya mtu inatoka kwenye mwili wake. This is physical death. Kutengana kati ya roho na nini? Na mwili. Umeelewa? Kwa ukisikia fulani amekufa, maana yake roho yake imetoka kwenye mwili wake. Roho ikitoka, ambacho watu wataenjoy ni zile hela nyingi ulizokusanya. Ah, msiba ulikuwa mzuri. Yaani wakati wa kupanga tu bajeti ya msiba, soda. Mwenye Malta, mwenye juice, mwenye maji. Kwa hiyo tunazika lini? Bajeti ya msiba. Hivi nyinyi hamjawahi kwenda misibani? Labda mimi huwa naenda peke yangu. Nimeshiriki, tunakaa tunajadili, wali. Sasa tunapata wapi hela? Ah, marehemu kwa bahati nzuri aliwekeza vizuri. Tumuulize mke wa marehemu kama aliyekufa ni baba. Kwa hiyo kwenye akaunti kuna milioni 20 tu. Sasa milioni 20 haitutoshi kwa kuendesha huo msiba. Alikuwa mtu mkubwa sana huyo. Mtu mkubwa sana. Kwa hiyo tunafanyaje? Kwa bajeti haraka haraka hapa tunahitaji milioni 35. Kwa hiyo tuchukue kwanza ile 20 tuone 15. Je, acheni masia. Alafu mke wangu abaki na nini? Mchukue zote 20, alafu baada ya majonzi abaki ajui atakula. Sasa natoa mfano sio mimi sana. Sawa? Lakini watu bwana wanaendesha msiba bwana. Gari la matangazo, mkanda wa video. Mna akili, mnachukua mkanda wa video wa msiba, mtaangalia wapi? Mkanda wa video wa msiba. Eti wanamlika marehemu hivi, wanamlika hivi na video hivi. Watu wa IT muwe serious. Eti siku moja amekufa marehemu, nachukua mkanda wa video mwili wa marehemu, wanamlika, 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 wanavyoshusha jenezi. Alafu baada ya hapo kuna siku moja tulikuwa tunaweka projector hapo tunaangalia, huu ndio ulikuwa msiba wa baba askofu. Acheni bwana. Nataka kufanya vitu gani? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Haya maisha ni temporary. Nafundisha nini? Nafundisha hivi, utastawi, utafanikiwa, utajulikana na kila mtu baada ya muda fulani. Biblia inasema mwanadamu ni kama maua yanachanua na kunyauka. Anasema hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuie roho isitoke. Siku ya kufa hautaweza kujizuia. Ulikuwa mjanja sana wewe, unakwepa kwepa ibada hapa na hapa, unachezesha ibada, unachezesha. Jumatano upo, Jumaa umekosa, Jumapili asubuhi sipo, tuna quiz, tuna test, tuna assignment, tuna biashara. Unajua ndo na samani faida, natoa tu mfano sio, ndo najaribu ku maintain wateja hapa, wafanya biashara hawa wanasemaga hivyo hizo rubu. Acha kuwa maintain Yesu. Amen. Nisije nikakosa kazi wakanifukuza kazi huko Musti. Sawa sawa, jitahidi, timiza wajibu wako. Amen. Lakini usimsahau nani?
Yesu. Yesu kwanza, Yesu kwanza, Yesu kwanza, mengine yanafuata. Tafuteni kwanza ufalme, masomo yanafuatia. Tafuteni kwanza ufalme, kazi inafuata. Ufalme kwanza, ndoa inafuata. Ufalme kwanza, biashara ifuate. Bwana Yesu libarikiwe. Watu wa Mungu, miaka 80 katika miaka isiyohesabika. Unaonaje? Chukua maji yako kwenye kasoda. Mnajua kasoda, kale kakifuniko kasoda kale. Unajaza maji yako pale. Unakuwa makini asidondoke, asidondoke. Unaenda unamwaga bahari ya Hindi. Yanaonekana hapo? Yanaonekana. Miaka 80 kwenye umilele, kwenye miaka isiyo na idadi, unapoteza umilele kwa sababu ya kushughulika na miaka mingapi? 80. Kwani elimu unatafuta ya nini? Unataka uishi maisha bora kwa miaka 80 au?
Miaka 10,
Jamani, na 80 nayo Biblia imesema ukiwa na nini? Na nguvu. Garanti. Kwani wangapi wanakufa na miaka 80 leo? Siku moja, siku moja uendepo makaburini. Sawa? Usio unaenda tu siku za mazishi. Siku moja tafuta mahali pana makaburi, nenda pale. Huwa wanaweka vibao pale. Maneno mawazo, kuzaliwa 2018, kufariki 2024. Ana miaka mingapi? 4. Oh, 4 sita. Nani nani, mateso, matatizo, kuzaliwa mwaka 1930, kufa 2021. Hivyo vibao unaweza ukavikuta viwili au vitatu vya mwaka 930 kufa 2021. Unaweza ukakagua maeneo lote la makaburi, sikuta hata hiki. Watu leo wanakufa hawafikishi hata miaka 50. Umeelewa? Wengi, wengi, wengi hawafikishi 50. Lakini wako bize kuwekeza, wako bize kununua maeneo, kujenga nyumba, kujenga magorofa, wanatapeli hadi wenzao ili wafanikiwe kwenye maisha. Baada ya muda unayaacha. Jina la Bwana libarikiwe. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Watu wa Mungu, kama utapoteza uono, kama siku moja uono wako utafifia, lakini uono wa kwenda mbinguni usififie. Na kufundisha ukweli. Yaani unaona kabisa hapa nikileta uzembe hapa na fail. Siku moja wakati tuko form 4, mitihani imevuja bwana. Sawa? Jamaa zangu tumepatana usiku, tunaamka saa 8 kusoma. Naamka nakuta wenzangu wako kwenye kachumba pale. Ah, jamaa tulipatana sana. Mbona wanaonekana kama wameamka muda mrefu? Halafu wako busy. Wanasogeza, anasogeza. Nikawaangalia nikasema hawa wana mtihani hawa. Ah, sikuingia aisee. Nikarudi. Nikasema hawa wamepata mtihani. Kumekucha asubuhi anaanza kunisema, unajitia ndio una akili kutuzidi. Mbona tulikuwa tuna solve paper pale? Mbona haujaja? Nikasema jamani, kwani mimi nina shida gani? Yes, mnaenda kufaulu. Yes, mmesolve paper. Tatizo liko wapi? Tusubiri mtihani wa Kiswahili. Tumeenda pale wameleta mwingine. Kumbe afadhali wewe Makunja bwana, afadhali haukuja kufanya. Nikanyamaza kimya. Sawa. Yaani watu mitihani inavuja wanachangamkia. Sawa. Nilikuwa tuna group discussion hapo chuo wakati tunasoma diploma. Nikamwambia hivi, mkipata mtihani, yani nyinyi tu mnitumie tu message kuniambia hivi, pastor, wewe huku leo hauhusiki. Hivyo tu nitajua mmepata mtihani, msinihusishe. Yesu asifiwe. Wewe umeokoka unasema, ah, we tusome kwanza we, haya ya Yesu baadaye. Ya Yesu baadaye. Haya semaga baadaye. Nataka nisome mstari wa mwisho nimalize. Nisomee kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Twende wa Tesalonike. Andika haya yote ila nataka tusome wa Tesalonike. Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 50 mpaka 53. Wakorinto wa kwanza 15 50 mpaka 53. Amen. Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 50 mpaka 53. Watesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 18. Watesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 18. Nataka tusome Watesalonike hapo.
Wathesalonike wa kwanza,
Sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 15.
Biblia inasema, lakini ndugu,
18. Lakini ndugu,
hatutaki msijue habari zao waliolala mauti,
hatutaki msijue habari zao waliokufa,
msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
msije na ninyi mkahuzunika kama ambao hawajaokoka. Ndio.
Maana ikiwa Twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka.
Ndio. Ndio.
Vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
Ndio. Ndio.
15.
Ndio.
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaongeza tena kidogo hapo hapo alipoishia, tutaongeza. Anasema lakini ndugu, hatutaki msijue. Yaani Paulo analiandikia kanisa, anasema hivi, ninyi mliokoka tunataka mjue watu wanapokufa wanaenda wapi na ni nini kinafuata baadaye. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu usipokaa vizuri unaweza ukamtafuta Yesu. Tunaweza tukamtafuta Yesu alafu ukasikia mpendwa mwenzetu ametutoka, alafu ukakata tamaa. Umeelewa? Ukahisi mwenzetu amepotea. Paulo anatufundisha hajapotea. Anasema kama tunavyoamini ya kwamba Yesu alikufa alafu akafufuka, hata hawa waliokufa katika Yesu iko siku watafufuka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Maana sasa hapa pana kitu gani hapa? Maana yake iko hivi, naishi miaka 70 kwa sababu kuna namna mbili za kuondoka duniani. Namna ya kwanza ni pale mtu anapokufa. Namna ya kwanza. Namna ya pili ni pale parapanda ya mwisho itakapopigwa. Umeelewa? Ya kwanza, kuna watu walipata fursa ya unyakuo kabla ya parapanda. Sasa mnakumbuka?
Mm.
Wachache. Wa kwanza anaitwa Enoko. Wa pili anaitwa nani? Elia.
Elia.
Sasa watu wa Mungu. Lakini Elia naye alivyonyakuliwa akarudi tena akafa. Sasa mnakumbuka? Wakaja wakamkata kichwa siku hiyo. Amen.
Amen.
Kwa tumebaki na reference ya nani? Ya Enoko.
Enoch.
Na Enoko naye Biblia inatugarantii ya kwamba wakati wa mwisho watakuja wahubiri wawili, watakuwa na hubiri dunia nzima, sauti zao zinaenda. Wanatheolojia wanajaribu kusadiki, Biblia haituambii ni wakina nani. Wanatheolojia wanajaribu kusadiki kwamba mmoja wao ni Enoko. Ni wanatheolojia, sio Mungu amesema. Amen.
Amen.
Anasema watatoka wahubiri wawili, watakuwa wanahubiri, sauti inaenda dunia nzima wakati wa mpinga Kristo. Ili baada ya hapo Biblia inasema siku moja mpinga Kristo atawashinda, atakamata ko, atawaua. Siku moja nataka nifundishe somo la eschatology. Sawa? Somo la nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wakifa, Biblia inasema watakaa njia panda pale kwa siku hizi 3. Alafu litatokea tetemeko, wale wa baba wawili watasimama kwenye miguu yao, dunia ikiwa inatazama hivi. Watasimama, watafufuka watu waliokufa kwa siku 3. Watasimama, alafu watanyanyuliwa kwenda juu, dunia nzima ikiwa inawatazama, wataenda. Alafu baada ya hapo miaka 7 itaisha. Miaka 7 ikiisha, Biblia inasema hapo ndipo Yesu atakuja na mwaliko wa malaika na watakatifu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Anasema hatutaki msijue habari zao waliokufa katika Bwana. Sasa angalia ubizi ambao tumekuwa nao unapelekea watu wengi wanakufa nje ya Yesu. Unatoka zako kupiga rushwa huko, unapata ajali, unakufa. Umekufa katika Bwana. Ulipata fursa kwenda chuo kusoma, ukabobea kwenye shule, ukasahau maombi, ukasahau kusoma neno, ukasahau kuhudhuria ibada. Unakufa mwaka wa 3. Unakufa katika Bwana. Ulipopata nafasi au kuitumia vizuri, watu walipoolewa wakaacha na kusali, walipooa wakaacha na ibada. Umeona jaribu lilivyoinuka? Kabla ya hapo alikuwa bise kweli, ndio mhubiri mwenyewe. Sasa ndio kiongozi mwenyewe. Alipoingia tu kwenye ndoa hatumuoni tena. Vipi mtumishi, ndoa inasumbua? Hamna. Ni ratiba tu za ndoa. Unajua ukiolewa mambo yanakuwa mengi. Mambo yanakuwa mengi, kuna kumwangalia baba, kuna kumwangalia mama. Biblia inasema sisi tulioolewa tunamilikiwa. Sawa, endeleeni kumilikiwa. Endeleeni tu kumilikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko mmiliki mmoja anaitwa nani? Yesu, ambaye atasema siku ile tukisimama, Makunja naye ni mwanamke, Teresia naye ni mwanamke. Unajua siku hiyo tutakuwa mabibi harusi sisi. Tumesoma hili neno. Yesu tu ndo atakuwa bwana harusi. Siku hiyo ndo utatoka sio na kifua chako pale unasema mimi ndo mume Mabura wewe. Wewe siku hiyo Yesu tu ndo mume. Sisi wote ni mabibi harusi. Amen.
Maana Biblia inasemaga fikirini mkaite wanawake wanaojua kufanya nini? Kuomboleza. Haimaanishagi wakina Teresia, inamaanishaga kanisa. Kanisa ni mwanamke, kanisa ni bibi harusi. Yaani sisi hapa ni mabibi harusi sisi nakwambia. Umeelewa? Na Biblia inasema siku ile nimesoma Ufunuo ya kwamba anasema ule mji umepambwa kama bibi harusi alivyopambwa kwa mumewe. Na ili twende mbinguni lazima tupambwe kwa utakatifu, lazima tuwe watakatifu. Sio hiari, wala sio kusema sisi tulishiki Tanzania uongo ulikuwa mwingi. Sisi tulikuwa Mbeya, wa Mbeya walikuwa wengi. Tutaishi Mbeya na tunakuwa watakatifu. Bwana asifiwe. Tunaishi duniani alafu tunashinda dhambi. Hakuna ajenda ya kusema unajua nilipoenda chuo nikakuta wadada wote wanavaa hivi na mimi nikaanza kuvaa. Hakuna business ya chuo, hakuna business ya mtaa, hakuna business ya wapi. Tuko duniani, lazima tuwe watakatifu, lazima. Jina la Bwana libarikiwe. Vinginevyo tufunge kabisa haya marango, tufunge, tunasema tumeahirisha habari za kwenda mbinguni, kwa hiyo hapa msije tena. Lakini kama tunaendelea kuja hapa lazima tuhubiriane kweli. Amen.
Amen.
Tukipata fursa tukasimika madhabahu huko nje, lazima tuseme Yesu anarudi. Madhabahu yote hizi ambazo ziko nje na Bwana zitavunjwa zote, parapanda ya mwisho itapigwa. Na kwambia hivi, siku parapanda ikipigwa, siku ya unyakuo, Biblia inasema watu watakimbilia nyoka, wanatamani nyoka wang'ate. Nyoka atasema mimi na ugomvi na mimi na tumegombana. Nyoka hawatang'ata watu. Eti watu wanasema eti gari linakuwa mteremko wa Iwambi. Mnajua mteremko wa Iwambi? Yesu amemnyakua dereva. Litadondoka. Yatadondoka wapi magari? Ndege eti zitachapa watakufa. Biblia inasema mauti itakuwa imeshikwa mkononi mwa Mungu. Watu watatamani kufa, watakufa. Hiyo ndege dereva atanyakuliwa, itatua kwa utaratibu. Utabaki hapa kwa sababu unatakiwa upite kwenye kipindi cha mpinga Kristo wewe. Unatakiwa utiwe chapa. Umeelewa? Sababu kanisa likitoka inabidi watu watiwe chapa ya alama ya 66, ya 66 ile 666 ili kuthibitisha ya kwamba ulimkataa Yesu. Unatobolewa jicho moja, unasema hapana, mimi naendelea kumwamini Yesu, wanatoboa la pili mpaka wanakuua, viungo vyote vinaisha. Kwa nini wafe? Lazima utiwe chapa. Umeelewa? Yesu asifiwe. Sasa eti gari litapindukia mto Iwambi wapi na wapi? Dereva ananyakuliwa, gari linasimama ta. Mnatoka kwa hiari yenu. Mauti imeshikwa mkononi mwa Mungu. Biblia inasema watu wataenda kwenye mlima, watalikaribia jiwe, niangukie niangukie jiwe. Nasema mimi na wewe nikuangukie kuna nini? Wewe uligombana na Mungu wako, hukugombana na mimi. Sawa? Utamalizana na Mungu wako. Wakati huo watu watasahau nilikuwa nasoma Musi. Wakati huo watu watasahau laptop walizonazo. Wakati huo watu watasahau wake zao. Nikipigwa tu bomu moja watu wanakimbia wanasahau wake zao. Unaonaje siku hiyo mhubiri mkuu Yesu Kristo, parapanda ya mwisho imepigwa, amenyakua kanisa hili. Patakuwa na mateso sio ya kawaida hapa duniani. Hapa umeona leo tunaenda sio haki za binadamu, hapatakuwa na haki za binadamu. Yesu ni Bwana. Wanatoboa jicho moja, wanaingiza lichuma hivi, wanaweka liduda moto, wanaingiza, wananyofua jicho moja. Wakinyofua jicho moja wanakuacha, funza wanaanza kutoka. Alafu Biblia inasema hakuna kuuza wala kufanya nini? Kununua, mpaka uwe na chapa mpinga Kristo. Hauzi. Rafiki yangu una duka, haji mtu kununua dukani kwako. Umeelewa? Mpaka wakutie chapa mpinga Kristo. Haufanyi biashara na mahela yako unaenda. Jamani, hebu muwe mnaelewa vizuri. Sasa hivi Tanzania wameleta mfumo wa benki kuu wamesema hivi wanataka kukomesha matumizi ya hela hizi taslimu. Kwani nyinyi hamfuatiliaji? Matumizi ya pesa taslimu. Yaani sasa hivi vitu vyote vitakuwa mtandaoni. Sawa? Pesa mtandaoni. Wanataka mtu awe na kadi. Kadi moja. Hiyo kadi ndio itakuwa kitambulisho cha taifa, ndio itakuwa kadi ya benki, ndio itakuwa nini? Sio huko leseni, sio huko kitambulisho cha taifa, sio huko kadi ya CRDB, sio NMB. Unakuwa na kadi moja inaoperate kila sehemu. Siku ukikosa hiyo kadi ni kama vile ambavyo alisema hivi, usipochanjwa COVID-19 hauwezi kwenda nje ya nchi. Umewahi kusikia hivyo? Ndio tafsiri, hakuna kuuza wala kufanya nini? Kununua. Sawa? Usipopata kigezo fulani hauendi dukani eti unaenda na hela zako, wenzako hawahitaji hela. Umeona?
Jamaa anafika dukani kwa Fred, anasema, naomba mandazi 7. Nipe mikate mitatu. Nipe kreti 2 za soda. Hela, hela kama kawaida mfumo wetu ule. Ule mfumo wetu. Nibonyeze wapi? Yeye anaweka kidole tu pale. Hela zinahama kwenye akaunti yake, zinahamia kwenye akaunti yako. Hujajiunga, hujapewa chapa, maana yake hauna akaunti. Utakubali kuuza soda wenzako wachukuage bure? Unavyofikiria hakuna kuuza wala kununua, eti unahisi kama kutakuwa na mlinzi pale dukani kwako anasimamia. Usiuze, usiuze. Hamna, hapata kuwa na mlinzi. Ni mfumo unatengenezwa. Jamaa anakuja, hela ziko kwenye akaunti na kwako unayeuza bidhaa hela zinahamia kwenye akaunti. Ila lazima sisi wote tusajiliwe. Nani atatusajili? Ni mpinga Kristo. Yesu asifiwe. Hii dunia imeendelea sana. Makao makuu ya kutengeneza dini moja wameshajenga tayari Uarabuni. Umeelewa? Jengo la makao makuu ya dini moja. Kunatengenezwa dini moja, serikali moja, sarafu moja. Hivi tukikaa hapa tunakaa tunajifunza, kanisa limepoteza uono. Usifikiri ya kwamba ni makusudi. Hii dunia imeendelea sana. Hii dunia tunaishi mwaka wa 7000 leo. Mnakumbuka? Miaka 6000 iliishaga mwaka 2000 kamili kwenye historia ya Biblia. 2000 kamili. Ndio maana siku ile wale jamaa wakasema mwaka 2000 na mwaka 2001 ile mimi nilikuwepo, nakumbuka. Mwaka 99 mimi nilikuwepo, nilikuwa sijaokoka. Lakini tuliambiwa hivi mwisho wa dunia mwaka 2000. Kwa hiyo siku ile sisi hatukulala ule mkesha wa mwaka mpya. Tulikuwa tumekaa, wanasema mitandao yote haifanyi kazi, kila kitu hakifanyi kazi. Kwa hiyo tulikaa macho hivi, hatujaokoka, tunasubiri tuone mwisho wa dunia. Yesu naye aliturehemu, sababu hata hatukuwaza kuokoka wala hatukuwaza nini. Tulikaa saa 6 kabisa na dakika 1 tunasubiri tuone dunia inaishaje. Hatujui hata kama ikiisha tunaenda wapi, hatuelewi. Sawa? Yesu ametusaidia. Leo tuko mwaka 2020 ngapi? 25. Huu ni mwaka wa 25 katika miaka 1000 za siku ya saba. Umeelewa? Na siku ya saba ni sabato ya Bwana. Miaka 7000. Biblia inasema siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. This is a spiritual calculations, okay? Yaani ukihesabu miaka 1000 Mungu anasema now this is the one. Ndio maana nawaambiaga watu usicomplicate maisha. Siku ya Sabato, siku ya Sabato. Uniambia hujawahi kuishi hata siku moja mbele za Bwana. Sawa? Unacomplicate maisha. Siku ya saba leo. Wewe bwana, calculation za Mungu tofauti na hizo calculate hapa. Sawa? Siku ya tatu, siku ya tatu leo, siku ya tatu. Yesu alikaa masaa mangapi? 36 tu. Akahesabu siku tatu zimeisha. Si mnakumbuka? Ijumaa jioni, Jumapili asubuhi akafufuka. Yalifika 72 ya. Kuna spiritual calculation pale. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Sasa angalia katika huu msimu, katika hiki kipindi ambacho shetani anafanya ni kulikorupti kanisa, ni kulichafua kanisa, ni kuwayumbisha wahubiri, wahubiri waje wakupoteze, wachungaji waje wakupoteze, waimbaji waje wakupoteze. Bwana asifiwe. Jamani, watu wa Mungu, nimewahi kufanya ibada moja kwa wanafunzi moja mara fulani. Unajua kuna vitu vinatokeaga kwenye ibada, alafu na mimi mwenyewe nabaki tu nimepigwa na butwa na mimi naangalia hivi. Yaani unakuwa kwenye ibada alafu kama na wewe umepotea hivi, yani alafu wewe ndio mfanya semina mwenyewe. Sawa? Fanya ibada ile, fanya ibada ile kule mbali kule. Kwa watu fulani hivi, watoto wa sekondari. Fanya ibada, fanya ibada, fanya ibada. Baada ya muda fulani nikasema tuombe kidogo. Nilikuwa na semina kanisani kwetu Iwindi. Sawa? Ilikuwa Jumamosi. Nimewahi kabisa sana. Nikasema hii kitu ikiisha saa 6 saa 8. Nikafundisha, nikafundisha. Ilipofika saa 6 bwana, nikasema tuhitimishe kwa maombi. Acha Roho wa Mungu ashuke kwenye ibada bwana. Roho alishuka. Roho alishuka. Ninajua saa 10 kamili natakiwa niwepo kanisani kwetu Iwindi nikafanya semina. Ilikuwa Jumamosi. Unajua kilichotokea kwenye ibada? Roho akaanza kuamsha wale watoto wale wa sekondari, form 5, form 6, form 1 mpaka form 6 wale. Anainuka huyu mmoja, anamface dada mwingine amevaa kacha mkononi. Kacha anavuta. Sawa? Yaani mimi nakuwa kama naangalia movie yani, mwenyewe kuona movie. Yaani mimi kama naangalia movie yani mwenyewe ndo nimeenda kwenye ibada nakuwa kama sielewi yani. Analikata lile. Mmoja yule dada alivaa rozari. Sawa? Alivaa rozari mmoja. Nakwambia mimi nilikuwa naangalia hivi kwa macho. Yule dada amevaa rozari. Akatoka huyu dada huyu, akaenda akakamata ile rozari. Wanavuta. Sasa wanapovutana, huyu mwenye rozari hataki kuiacha.
Huyu anataka kukata rozari. Alafu huyu mwingine anasemaje? Huyu mdada anasema, she's worshiping Maria, she's worshiping Maria. Mungu wangu. Sasa kwenye ile ibada niliendaga na Maria yule mchungaji wetu yule wa Inyara kule. Tuliendaga wote. Sasa huyu dada yaani anataka akate rozari ya mwenzake. Alafu anaongea kwa Kiingereza. She's worshiping Maria. Sasa mimi nabaki namwangalia Maria tulienda naye. Sasa huyu Maria anaingiaje hapa? Yaani kama vile naangalia movie. Sawa? Yaani kacha zinakatwa. Yaani huyu dada akishakata, anatoka nje anaenda anaitupa mbali, anarudi, anatembea tembea, anaangalia angalia, nakuta mwingine anakata. Sasa huyu wanavyong'ang'ania, huyu anamwasha mwenzake vibao. Nikasema sasa huyu sasa sema hii sasa hii ni furugu tena. Nikaenda kukamata hivi, nazuia. Lakini kilichoendelea pale nikawa najifunza kitu. Kwa nini huyu anamnyang'anya huyu kacha? Sawa? Yaani kwa najaribu kusoma mchezo pale. Kwa nini huyu anamnyang'anya? Kwa nini? Alafu akichukua anaenda anatupa mbali. Hizi sweet, mnajua zile kacha zina vile vile vishanga vishanga. Sawa? Lakini baadaye.